And Omega. Twakuabudu Bwana, twakupa sifa. Wewe ni Alpha and Omega.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Na useme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni akapata kutenda mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu aliye mkuu, ni Mungu wa maajabu. Yeye ni Mungu wa baraka, yeye ni Mungu wa uzima, yeye ni Mungu wa uponyaji. Haleluya. Yeye ni Mungu wa kila kitu. Unapomtumaini na kumtegemea, hakika mahali pale utapokea chochote unachohitaji katika maisha yako.
Amen.
Apewe sifa.
Amen.
So karibuni sana katika ibada ya siku ya leo na ukaweza kujihisi ukiwa mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukiwa katika nyumba la baba yako, ukiwa moyo wako umekuwa huru, umeufungua ili Baba akapate kusemezana katika moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Maanake wakati Mungu anaposema katika moyo wako, wanga mahali pale anaachilia vitu vya baraka. Haleluya.
Amen.
Wanga mahali pale anaachilia kibali chake, wanga anaachilia utukufu wake, wanga anaachilia wokovu wake na ukombozi wake, wanga mahali pale anapaka watu wake mafuta mapya. Haleluya.
Amen.
Maanake fadhili zake ni mpya kila asubuhi, sio vile zilivyokuwa siku ya jana. Haleluya.
Amen.
Fadhili za Bwana ni mpya kila asubuhi. Siku ya leo mahali pale fadhili zake Yesu Kristo ni mpya katika maishani mwako. Haleluya.
Amen.
Hata katika nyumba lako na katika kazi ya mikono lako, hata katika madhabahu yake na katika nyumba lake takatifu. Haleluya.
Amen.
Fadhili zake ni mpya kila wakati. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anatuahidi kuwa na utukufu wake, anatuahidi mahali pale kuwa na uzima. Yeye anatuahidi kuwa na baraka, anatuahidi kuwa na uponyaji katika miili yetu. Haleluya.
Amen.
Anatuahidi kupata kukaa maisha iko na afya ndani yake, maisha mahali pale ina masumbuko na mateseko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ni kwa wale mahali pale wanaomwamini katika roho na kweli na wanaomtafuta kwa bidii bila kuchoka na bila kufika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana akasema mahali pale imetupasa kumwomba Bwana kila wakati, pasio kukata tamaa mahali pale na kufika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni mwaminifu, ataenda kujibu maombi yako, ataenda kuachilia haja ya moyo wako unapomwabudu katika roho na kweli na katika mahali pale utakatifu na kumtafuta kwa moyo wako wote, kumtafuta mahali pale kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Ninakwambia mahali pale watu wa dunia wanataja mafarasi, wanataja wafalme, wanataja fedha, wanataja nguvu za dunia ama wanataja nguvu za watenda waganga. Haleluya.
Amen.
Lakini mahali pale wameinama na kuanguka, lakini sisi tunalitaja jina la Yesu Kristo, tumeinuka na kuangaza na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapolitaja ile jina mahali pale, unapokea mamlaka mapya, unapokea nguvu mpya, unapokea uwezo mpya. Bwana apewe sifa. Wakati unapotaja jina la Yesu Kristo katika maisha yako, maisha yako haiwezi kubaki vile ilivyokuwa tena, mpaka mahali pale Yesu akapata kuyabadilisha. Haleluya. Maanake ni jina iliyo na nguvu na uwezo na mamlaka. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unapolitaja na kuliita mahali pale, unakuwa na hali ya kuhamisha milima kama ulikuwa na milima. Haleluya. Kama kulikuwa na magonjwa, yale magonjwa yanaondoka. Kama kulikuwa na laana, zile laana zinaondoka. Kama kulikuwa na laana na umasikini, unakuwa ya kuondoka. Haleluya. Na utajiri wa Bwana unaingia ndani yako. Maanake Yesu Kristo, Paulo akaombea watu wanafunzi wa kule Korintho, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yameondoka, wala haitakumbukwa tena. Haleluya. Na mapya imetiwa ndani ya moyo wake ama ndani ya roho yake. Unapotaja Yesu Kristo katika nyumba lako, nyumba lako inapokea mambo mapya. Haleluya.
Amen.
Inapokea baraka za Bwana na inapokea utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakati unapolitaja jina la Yesu Kristo katika ndoa yako, amani wange inatawala katika ile ndoa mahali pale. Haleluya. Uzima wa Bwana unatawala pale pale katika jina la Yesu Kristo. Nikaambia watu siku ya jana, wakati wana wa Israeli waliponung'unikia Mungu mahali pale jangwani, Mungu akaachilia nyoka za sumu zikawa mahali pale zikiwauma. Haleluya. Lakini walipomulilia Jehova, wakamuita Jehova, naye Mungu akamwambia Musa akapata kutengeneza nyoka ya shaba, akapata kuinua mbele yao, na itakuwa atakayekuwa na nyoka ya sumu akitazama ile nyoka ya shaba mahali pale ataishi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikawaambia katika wakati ulivyo ama nyakati zilizo katika wakati huu, wakati Yesu Kristo alipotolewa, haleluya, Mungu alimtoa ili atakayemwaminia, atakayempokea, atakayemkubali na kumtazamia mahali pale asije akafa, bali akapate kuwa na uzima milele ndani yake. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu akapenda maisha yako, akapenda ulimwengu, akapenda nyumba lako, akapenda familia yako. Mungu akapenda watu.
Watoto wako na akapenda ndoa yako. Hivyo mahali pale akatoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili atakayemwamini asije akapotea, bali akapate kuwa na uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Akatuambia kama vile Musa alivyoinua nyoka mahali pale jangwani, ndivyo mwana wa Adamu amekuwa leo kuinuliwa pale msalabani, ili atakayemkimbilia na kumtazamia akapate kuwa na uzima ndani yake, na ule uzima ni uzima wa milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie
Na useme amen. Kwa hivyo kuja mahali pale ukapata kumwaminia Yesu Kristo ili akapata kwa ajili ya uzima katika maisha yako. Unapokea uzima mahali pale kuna kuendelea. Haleluya. Mahali kuna uzima kuna kunawiri. Mahali kuna uzima kuna kupanuka. Mahali kuna uzima mahali pale kuna baraka za Jehova ambazo ni baraka za kukaa milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie
Na useme amen. Na useme amen. Kwa hiyo karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Na ukapata kujisikia ukiwa mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa ajili ya ujio wako na kwa ajili ya kujifungua na kufika mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake anasema panapo wawili ama watatu kwa jina lake yuko katikati yao, ili akapata kutenda mema na akapata kuwasaidia. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu Kristo yuko ndani ya hii nyumba ili akapata kutendea mtu alipoingia mahali hapa.
Amen.
Haleluya. Sasa ninaambia nikuingia mahali pale hautatoka jinsi ulivyoingia mahali hapo ukiwa. Utaanza kutoka na maisha mapya na utaanza kutoka na baraka zako. Maanake Mungu ataanza kutenda anje ya moyo wako na ataanza kuachilia jawabu kwa kila ombi ulikuwa ukimuomba ulipoingia katika nyumba lake asubuhi ya leo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na ni kwa kuwa leo ni siku ya maombi na ndoa, nataka kabla habari katika anga ya maombi ama kuendelea katika maombi, nikapate kusoma neno itakayoenda kuweka msingi katika maombi ya siku ya leo, na ile neno inaenda kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 9 kuanzia mstari wa 32 mpaka mahali pale mstari wa 35. Mistari mitatu peke yake, na itaenda kukupa nguvu mpya katika maisha yako. Haleluya. Kule ulikuwa umefika mwisho, Mungu anaenda kuwa mwanzo wako. Kule ulikuwa umekosa matumaini, Bwana anaenda kuachilia matumaini. Kule ulikuwa na magonjwa, Mungu anaenda kuondoa magonjwa ili akapata kwa ajili ya uponyaji na akapata kwa ajili ya afya ndani ya mwili wako. Haleluya.
Amen.
Maanake popote Yesu alipotembea alienda akitenda mema. Popote Yesu alienda, alienda akiponya watu. Haleluya. Alienda akiwafungua watu na alienda akiwakomboa watu. Alienda akiwafufua watu waliokuwa wamekufa. Bwana apewe sifa. Yesu alitembea mahali pale akifanya miujiza mikubwa. Wengi mahali pale akamshuhudia na wakamwamini, na Bwana akawaokoa pamoja na nyumba zao na familia zao katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Neno nasema katika Matendo ya Mitume 9 mstari wake 32, wakati Petero alipokuwa akizungukazunguka pande zote, akawateremkia watakatifu waliokaa katika mji wa Muvuti. Haleluya.
Amen.
Wakati Petero alipokuwa akizungukazunguka pande zote katika miji ya Galilaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa akitangaza habari njema na alikuwa mahali pale akimhubiri Yesu Kristo. Sasa wafika wakati akateremka na akapatia katika sehemu zilizokuwa zinaitwa katika mji wa Linda. Siku ya leo ni katika mji wa Muvuti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akawa akitembea mahali pale akitangaza habari njema, habari njema za ufalme wa Yesu Kristo, habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za uponyaji na ukombozi.
Amen.
Akawa akitangaza habari njema mahali pale za kuleta matumaini na kuleta amani, kuleta baraka na kuleta ushindi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Petero mahali pale akawa akizihubiri zile habari katika mataifa. Wengi wakawa wakipokea zile habari na kukombolewa na kufunguliwa.
Amen.
Wengi mahali pale wakapokea uponyaji na wakapokea baraka za Yesu Kristo.
Amen.
Wakaanza kuinuka na kumshangilia Bwana Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake waliona matendo makubwa ya Yesu Kristo. Wakati unapotembea ukitangaza habari njema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo anakuanga pamoja na wewe. Maanake aliwaambia wanafunzi wake, amewapa mamlaka yote waende katika ulimwengu wote, wakapata kutangaza habari njema katika wanafunzi wa mataifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watakaoamini na kupokea na kukubali mahali pale, wakapate kubatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivyo Yesu akamwambia mahali pale hata waachilia wale wanafunzi wake, na wale watakaookolewa mahali pale hata waachilia, ataenda pamoja na wao mpaka mwisho wa dahari. Bwana apewe sifa. Ili kazi zake na matendo yake makubwa ikazidi kuonekana katikati ya wateule wake na watumishi wake. Mstari wa 33 ikasema, akamwona mtu mmoja huko, jina lake alikuwa anaitwa Gladys. Mtu huyo alikuwa amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petero akamwambia Gladys, Yesu Kristo akuponye, inuka ukajitwike ukajitandikie. Mara akainuka, na watu wote waliokaa Linda na Sharoni wakamwona, Wakamgeukea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa wakati Petero mahali pale alipokuwa akitembea akitangaza habari njema, haleluya.
Amen.
Katika ule mji wa Muvuti akapata mama mmoja alikuwa mahali pale amepooza, alikuwa mahali pale ameteseka na kusumbuka katika magonjwa muda mrefu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Angepata msaada wote mahali pale kwa watu wa dunia, haleluya.
Amen.
Watu walikuwa na moja mahali pale akiwa katika ile kitanda, akiwa mahali pale mwili wake umepooza, mwili wake mahali pale ni mdhaifu, mwili wake mahali pale kuna magonjwa ndani yake, haleluya. Watu walikuwa wakimuona mahali pale anampea pole peke yake, lakini wakati Petero alipopitia katika ile njia akamuona yule mtu mahali pale, akamuita kwa majina lake na akamwambia mahali pale, Gilani inuka, maanake Bwana Yesu Kristo atakuponya. Haleluya. Na wakati alipotamka ile neno kwa yule aliyekuwa amepooza, maandiko inasema yale magonjwa yamepooza ikapata kumuondokea, na yule mwanafunzi mahali pale akapokea nguvu na akapokea mamlaka, akainuka na akaanza kumtukuza Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Akainuka na akaanza kumtukuza Bwana, akaanza kutangaza habari za Yesu Kristo. Maandiko inasema hapo chini, watu wa ule mji walipomuona wakamshuhudia Yesu Kristo, wakamwamini Yesu Kristo, na wengi mahali pale wakaanza kutembea na mitume. Haleluya. Wakitangaza habari njema za Yesu Kristo. Nataka nikuombee siku ya leo mahali pale Bwana akapata kutenda njema katika maisha yako, akapata kutenda muujiza mahali pale, watu wa mataifa watakapokuona wakapata kuamini Yesu wako na kumfuata Yesu wako. Haleluya. Na kukata kauli mahali pale kumtumikia na kumwandama kila wakati. Haleluya. Wakati na mahali pale aliyokuwa amepooza alipoponywa, watu wa mataifa wakamuona, wakamshuhudia Yesu Kristo, wakamwamini Yesu Kristo, na wengi mahali pale wakaunganika na mitume na wanafunzi wa Yesu Kristo, wakaenda wakitangaza matendo makubwa ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Vile ulivyoingia mahali hapa au unatoka vile ulivyoingia mahali hapa, maana Yesu Kristo atakuponya, Yesu Kristo atakufungua, Yesu Kristo atakutetea, Yesu Kristo mahali pale ataenda kuokoa maisha yako, haitakuwa mahali pale vile ilivyokuwa tena, hautakaa mahali pamoja tena. Yesu Kristo mahali pale ataenda kukuokoa siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaambia ile kiwete akapata kuinuka na akapata kujitandikia. Angeweza mahali pale kufanya kazi yoyote katika mikononi mwake. Lakini wakati alipokea uponyaji wa Yesu Kristo, mikono yake mahali pale ikatiwa nguvu, miguu yake mahali pale ikatiwa nguvu, mwili wake mahali pale ukatiwa nguvu. Yule kiwete akainuka na akaanza kurukaruka na akaanza kutangaza matendo yake Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakuombea mchana siku leo mahali pale Yesu Kristo akatie nguvu katika mikono yako.
Amen.
Ili unapofanya kazi ya mikono yako mahali pale ikapate kufaulu. Na ikapate kufanikiwa, ikapate kuwa na faida, na ukapate kuwa na utajiri katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kupooza ikapate kuondokea, ikapate kuondokea biashara yako, roho ya kupooza ikapate kuondokea kazi yako, ikapate kuondokea ndoa yako, ikaondokea nyumba lako, ikaondokea watoto wako. Ile roho ya kupooza ikapate kuondokea mashamba yako, ikapate kupokea afya na uzima, ikapate kuinuka na kuendelea, na ukapate kupokea baraka za Bwana tangu sasa na hata milele.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mashamba yako mahali pale kapokea uwezo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukipandwa kapata kuwa na mavuno.
Ndio.
Mifugo yako mahali pale kapata kupokea uwezo.
Amen.
Ili kapata kuzaa na kuongezeka.
Amen.
Watoto wako kapata kupokea uwezo.
Amen.
Ili kapata kuzaa na kuongezeka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ukiamini Yesu Kristo uwezo unaingianga ndani yako.
Ndio.
Wakati yule mwanamke aliyotokwa na damu kwa miaka 12. Haleluya.
Amen.
Alipogusa pindo la nguo za Yesu Kristo, nguvu zilitoka kwa Yesu Kristo zikaingia ndani yake. Na ile damu mahali pale kakauka, yule mwanamke mahali pale akarukaruka.
Yes.
Na alikuwa mahali pale ametembea muda mrefu akihangaika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini watu wa mataifa mahali pale wangemsaidia. Lakini alipokutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo akamsaidia.
Amen.
Siku ya leo mahali pale Yesu Kristo akusaidie. Na akasaidie nyumba lako na akasaidie watoto wako.
Amen. Amen.
Yesu Kristo akasaidie mume wako mahali aliko.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wanadamu mahali pale hawangeweza kumsaidia. Lakini alipokutana na Yesu Kristo, Yesu akamsaidia. Maanake Yesu Kristo ako na huruma. Yesu Kristo mahali pale ako na upendo. Yesu Kristo mahali pale ako na baraka. Na ako na uwezo wa kutenda miujiza. Ukipokea Yesu Kristo katika maishani mwako, miujiza mikubwa mahali pale itaanza kutendeka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule mwanadamu amekusaidia, Yesu Kristo akusaidie.
Amen.
Haleluya. Mahali mwanadamu mahali pale angekuokoa, Yesu Kristo akuokoe. Mahali madaktari mahali pale angekuponya, Yesu Kristo na akuponye.
Amen.
Haleluya. Aliambia yule Aenea, Yesu Kristo na akuponye. Na yule kijana mahali pale akapokea uponyaji.
Amen.
Watu walikuwa wamejaribu mahali pale muda mrefu lakini angepata uponyaji. Lakini Yesu Kristo alipotamka jina lake mahali pale yule Petero, jina la Yesu Kristo likaponya yule kijana. Na akainuka na akaanza kutembea. Na akaanza kurukaruka na kufanya kazi ya Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nikasema alipoinuka akaweza kujitandikia. Angeweza kutandika ile godoro yake kama kitanda chake. Lakini wakati Yesu alipoponya mahali pale akaanza kujitandikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuanzia siku leo mahali pale Mungu akuwezesha ukapata kujisaidia mwenyewe.
Amen.
Wacha kutegemea wanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kutegemea watu wa dunia.
Amen.
Mungu akusaidie siku ya leo mahali pale. Ili ukaanza kujisaidia kwa mikono yako.
Amen.
Ukaanza kujifanyia kazi.
Amen.
Ukaanza kujilimia.
Amen.
Ukaanza kujipikia chakula.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ukipanga vitu katika kinywa chako mahali pale, Bwana akapata kufanikisha.
Amen.
Na akapata kutimiza na akapata kuendeleza.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema amen.
Amen.
Na kuombea kila mipango watu walikuwa nayo Bwana akapata kufanikisha.
Amen.
Kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake.
Amen.
Aidha katika nyumba lako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia mahali pale.
Yes. Yes.
Bwana akapata kufanikisha kila mipango iliyokuwa nayo. Na kila matarajio yote mahali pale Bwana akapata kuitenda, akapata kuitimiza.
Amen.
Na ikapata kuwa ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So usije ukafika mwisho na usije mahali pale ukafa matumaini.
Amen. Amen.
Endelea kujitia nguvu, endelea kusonga na mbele.
Amen.
Maana Yesu Kristo anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo anakuasa mema. Yesu Kristo anakuasa baraka.
Amen.
Yesu Kristo mahali pale anakuasia matumaini. Endelea kumtumainia Yesu Kristo. Na kila maisha yako mahali pale haitabaki kwa vile ilivyokuwa tena.
Amen. Amen.
Mungu mahali pale ataenda kuibadilisha ikapata kuwa ni maisha ya baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliokuwa wanamjua kijana mahali pale haenea kama mtu amepooza, kama kiwete mahali pale. Walipomuona mahali pale wakastaajabu. Mpaka wakabidi mahali pale wakamwamini Yesu Kristo. Na wakaanza kumtumikia Yesu Kristo.
Amen.
Watu wanakuona kuanzia siku ya leo wakapata kuamini Mungu wako.
Amen.
Haleluya. Wakapata kuamini Mungu wako kwa yale mambo atakuwa amekutendea.
Amen.
Maanake ni mambo sio ya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale Jehova anataka kutenda katika nyumba lako ni mambo sio ya kawaida.
Amen.
Yale anataka kutenda kwa ajili ya kazi yako ni mambo sio ya kawaida.
Amen.
Kwa hiyo shamba yako na kwa hiyo kazi ya mikono yako, hiyo biashara, Mungu anaenda kwa ajili ya mambo isiyo ya kawaida.
Amen.
Mpaka watu wa dunia mahali pale wakapata kustaajabu.
Amen.
Na wakapata kumgeukia Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi mahali pale walikuwa wameondokea Yesu Kristo, walikuwa wameacha kuabudu. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wameacha maombi, wakaacha kufanya ibada. Lakini kuanzia siku ya leo kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika huu mji.
Amen.
Wakapata kumgeukia Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakafanya nini?
Wamgeukie Yesu Kristo.
Wakamgeukia Yesu Kristo. 35 inasema hivyo ama iseme hivyo kwa Kikamba?
35.
Eh?
Kuna hii ya 35.
Haina 35.
Na onthe ala matwĩe Lita na Saloni
Nao me ala matwie musyi wa Muvuti
mamwona
mamwona
na mamwĩthyũũĩa Mwĩai.
Na mamwĩthyũũĩa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipoona wakamgeukia Yesu Kristo.
Kristo.
Sasa wakaanza kufuata Yesu Kristo.
Amen.
Wakaanza kuacha dhambi, wakaacha uchawi, wakaacha unganga.
Yes.
Wakaanza kuacha majini, wakaanza kuacha Illuminati.
Amen.
Wakajua mahali pale hakuna nguvu, hakuna matumaini.
Amen.
Wakaanza kumgeukia Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo mahali pale katendeka hivi katika umuji.
Amen.
In this village of Muvuti.
Amen.
Haleluya. Watu wakapata kuona matendo ya Jehova.
Amen.
Wakapata kumgeukia Yesu Kristo.
Amen.
Wakaanza kuacha dhambi. Wakaacha ibada za giza.
Ndio.
Wakaacha masanamu mahali pale.
Ndio.
Wakapata kuanza kumgeukia Yesu Kristo.
Amen.
Wakamgeukia Yesu Kristo wakaona haki na kweli.
Amen.
Naye Bwana akapata kuwatendea na akapata kuwasaidia.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hiyo inaenda kutendeka wakati Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako.
Amen.
Na hiyo ndio nakuombea siku leo mahali pale kapata kutendeka.
Amen.
Jambo jipya mahali pale watu wange kuiona. Ili wakiona mahali pale wakapata kuamini Mungu wako.
Amen.
Wakapata kugeukia Mungu wako. Na wakaanza kufuata Mungu wako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na Mungu ako mahali hapa akapata kuandama ile neno yake ameitamka.
Amen.
Mpaka mahali pale kapata kutendeka, kapata kutimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mahali hapa siku ya leo Bwana anaenda kumtendea.
Amen.
Mahali pale akapata kuangalia.
Amen.
Aseme hakika mahali pale kuna Mungu.
Amen.
Hakika mahali pale Yesu anakaa mahali pale.
Amen.
Yesu anatembea na yule mama. Anatembea na yule kijana. Haleluya. Yesu kwa hiyo familia.
Ndio.
Sasa akasema huyo Yesu anaona kwa hiyo familia. Wacha tumgeukie na kupata kumwabudu peke yake.
Amen.
Maana ndiye Yesu wa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa huyo mji wakamgeukia Yesu Kristo. Wakaanza kufuata Yesu Kristo.
Yes.
Nami natangaza siku ya leo, watu wa Muvuti wangeukia Yesu Kristo. Waanze kuabudu Yesu Kristo peke yake.
Ndio.
Wakapata kuacha vinyago na miungu ya kigeni.
Amen.
Wakapata kuanza kumwabudu.
Yesu Kristo katika nyumba lake takatifu.
Amen. Ndio.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Watu wengi wataanza kutafuta hii madhabahu.
Amen.
Na Mungu anasema ushuhuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii madhabahu itakuwa na ushuhuda mkubwa sana katika mji wa Machakos.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu watakuwa wanakimbilia mahali utafuta uponyaji, utafuta ukombozi, utafuta amani, utafuta kibali.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kazi zao ziendelee, watakuwa wanakimbilia hapa.
Ndio.
Watakuwa wanakuja wapi?
Amen.
Watakuwa wanakuja hapa ili kazi zao ziendelee, ndoa zao zikapate kuendelea.
Amen. Ndio. Yes.
Haleluya. Watakuwa wanaingia kwa hii nyumba ya Forward Gospel and Healing Ministry.
Amen. Ndio. Ministry.
Huyu mja Muvuti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mahali pale wao nipate unielewi. Wasikia nikipiga story. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haunielewi cheledi. Nasema watu wataingia katika hii nyumba
Amen.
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 kwa ajili ya kutafuta Mungu anayekaa wapi?
Hapa.
Hapa.
Anakaa kwa hii nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wataacha vitu zao kule nje wakimbilia katika hii nyumba.
Amen.
Amen.
Wakapokea msaada wa Jehova.
Amen.
Amen.
Watu walinda wakaona, wakamgeukia Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Naomba watu wamvute waone, wamgeukia Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Wakaabudu Mungu wa kweli katika madhabahu.
Amen.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema amen.
Amen.
Huyu kijana alikaa pale miaka 8. Kulikuwa na watu wa katika kanisa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Walikuwa wanamwacha wapi?
Hapa.
Hapo.
Wanamwambia pole, jipe nguvu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini Petero alipokuwa akitembea akamuona. Akamwambia, wewe chairlady, Yesu na akuponye.
Amen.
Amen.
Haleluya. Yesu na akuponye.
Amen. Amen.
Yule alikuwa hajiwezi akainuka akajitandikia.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakaona wakasema, hey, hapa kuna Mungu.
Amen.
Wote wakamgeukia Yesu, wakaanza kufuata Petero.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende kustaajabu sherehe ukiona watu wakasema na kufuata. Wanakuuliza unaendanga wapi?
Amen. Amen.
Eh? Unaendanga wapi?
Wapi?
Unataka kwenda kwa hiyo nyumba unaendanga.
Amen.
Maanake tangu uanze kuingia kwa hiyo nyumba, mambo yako yamebadilika.
Yes. Imebadilika.
Hata wachawi wamesurrender, wamepeleka uchawi.
Amen.
Maanake wakiachilia uchawi, uchawi una backfire na waangamiza wenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu sifa.
Amen.
Amen.
That is what God is going to do in this altar and in your homes and in your houses.
Amen.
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 Hivyo ndivyo inavyotendeka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu sifa.
Amen.
Hallelujah. Hiyo ndio maombi yangu siku ya leo katika mji wa Muvuti.
Amen. Wa Muvuti.
Amuvuti.
Bwana atende jambo jipya siku ya leo. Watu wakaona wakapata kumgeukia Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
That is my prayer tu. Siombi vitu zingine.
Amen.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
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 Siombi nini?
Vitu zingine.
Kitu ingine.
Ni Mungu atende jambo katika madhabahu.
Amen.
Amen.
Katika nyumba lako.
Yes.
Watu wa hii mji wamgeukia Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Amen. Amen.
Wakasema Yesu anaokoa.
Amen.
Amen.
Yesu anaponya.
Yes.
Na Yesu anabariki.
Ndio.
Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So nitaanza kufika pale kwa hiyo neno na Mungu amani akubariki.
Amen.
Na Mungu amani akutendee mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa leo ni siku ya huduma ama ni siku ya maombi, spiritual check up.
Amen.
Siku ya one on one.
One.
Ya one on one.
No, no, no.
Haleluya.
Amen.
Sasa ibada mingi tutafanya siku ya Sunday kuanzia saa 12 hapo.
Yes.
Wewe kuja saa 3 utakuwa ibada imeisha. Wewe endelea kuchelewa tu. Haleluya.
Amen.
Sunday saa 12 tutakuwa hapa kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na tarehe 7 kama haijabadilika, atakuwa kule kwa dada Nepali. Ako na chari, ako na eh? Leo ni ako na chari, sio tuambie tutualike tu. Na ito mbele ya kamera. Unajua kuna watu watakuona watie pepe. Unajua wajua wewe ni nani? Si uje kwa baraka kwa hiyo. Kuja hapa tu na uangalie huko. Hapa mbele yangu, na mbele ya kamera unakataa.
Ataĩwe Yesu.
Amen.
Amen.
Nakwa ningutungia Ngai muvea muthenyani wa umunthi kwondu wa kumbikia vinya na
Amen.
Amen.
kuka nthini wa ikaluni yake.
Amen.
Ndina kyathi matuku 7 ndiamuthocha na muno mumbwike muno na mboya.
Amen. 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 Amen.
Amen. Ni chari cha chao.
Amen.
Niko vena na
Na ngasya.
Cha ng'ombe.
ngasi.
Ĩĩ.
Ni cha ng'ombe.
Ki ng'ombe.
Nĩ kya ng'ombe.
Ni cha ng'ombe, kite cha ng'ombe.
Ĩĩ, nĩ kya ng'ombe.
Cha ng'ombe.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Ningewe Mungu atembia, ngakwata mbia. Ngena ndaoje mutwe na mapungu penye supu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Simpie makofi ya baraka jamani.
Amen.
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 So kama vile ameomba mahali pale, tuzidi kumwombea na tuzidi mahali pale kumshikilia kwa maombi.
Amen.
Prayers is the only thing you can support her with.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimesema wale watu wa dunia walitaja magari, wakataja wafalme, wakataja hizo mali, wakataja utajiri, lakini wakainama na wakaanguka.
Wakaanguka.
Lakini sisi Yesu Kristo, tukataja Yesu Kristo, tukainuka na kuangaza.
Amen.
I love that word in kitabu cha Zaburi 20 mstari wa I think ni 8 and 9.
Amen.
Psalms chapter 20. Zaburi ilikuja miongo
Ĩĩ.
Niliona huko tuko Ufaransa. Naongea Kifaransa. Soma na Kifaransa tusikie Kifaransa.
Mũsoa wa 8. Mo nĩmekunamĩtye nthĩ na kũvalũka, ĩndĩ ithyĩ nĩtũ mũsoa
Ambia bulu. Bulu Yesu bulu soso.
wa 7. Andũ amwe mekwatasya makasya
Andu amwe mekwata sia makasia makau
ma kaũ na angĩ mbalasi, ĩndĩ ithyĩ tũkawetaa syĩtwa ya Yeova
nange mbalasi. Inde ithie tukaweta syitwa ya Yehova Ngai waitu.
Ngai waitũ. Mo nĩmekunamĩtye nthĩ na kũvalũka, ĩndĩ ithyĩ nĩtũkĩlĩte na kũũngama ki.
Moni makumanite na makafaluka. Inde ithie nitukilite na kuungama ki.
Tangĩĩa, Yeova, ndangĩĩa Yeova Mũsumbĩ natũsũngĩe yĩla tũũmwĩkaĩla.
Musumbi na kusungila ukirata.
Tumwikaila.
Mwĩkaĩla.
Ila tumwikaila. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa wametaja mafarasi, wakataja ng'ombe, wakataja ngamia, wakataja pesa, wakataja wafalme, wakataja magari ya vita, wakataja wachawi waganga, wakataja majini, wakataja Illuminati. Sasa taja zote. Haleluya.
Amen.
Daudi akasema wao wameinama na wameanguka, lakini sisi twalitaja jina la Yesu Kristo, tumeinuka na kuangaza na kutangaza ukuu wake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na hapo mwisho akasema Mungu muokoe mfalme wako na umuitike siku akuitayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu akuitike siku ya leo Rebeka.
Amen.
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 Eh? Mungu akufanya nini?
Aniitike leo.
Akuitike. Maana ametaja jina la, haujataja wachawi, haujataja waganga, haujataja fedha wala kula mahospitalini.
Lake. Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umelitaja jina la Yesu Kristo. Hiyo jina ya kuokoe, hiyo jina ya
Amen.
Amen.
kuponye, hiyo jina ya kutetee.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Jina la Yesu Kristo ndio litaja likuokoe
Amen.
Amen.
na likuponye na likubariki tangu sasa mpaka mwisho wa dahari.
Ndio.
Amen.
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 Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wala kuwa na hofu wala uoga. Wakati unapolitaja hii jina, taja ukiwa huna wasiwasi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Angekuwa anategemea dunia ama mali, angetuambia tumsaidie na ng'ombe ama pesa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ama chakula, lakini ametuitisha maombi. Tukamtamka kwa Yesu Kristo ili Yesu mahali pale akapata kufanikisha.
Amen.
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 Maana yake bila Yesu Kristo is nothing. Ni mutaba ni ise no mana. Maono ndo jao.
Ni mana.
Maono no mana, no mana, no mana, no mana bila Yesu. Eh? No mana.
No mana.
Kwa hiyo tena tunataka na no mana, no mana.
No mana, no mana, no mana.
Hey.
No mana, no mana, no mana.
No mana.
Utena Yesu,
Hey, no mana. Hey. Haya.
No mana, no mana.
Hey.
No mana, no mana, no mana.
No mana.
Utena Yesu, no mana.
Hey. No mana vyo. Hallelujah.
Amen.
So hiyo siku tunaenda kukesha kwa Evelyn, tukitaja jina la Yesu na kukatakata ng'ombe kule.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na tuamke hapo tarehe 8 saa siku ya Saturday, sasa tufanye kithaitho cha Yesu.
Amen.
Niliona itakuwa ni crusade kubwa sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa crusade kubwa.
Kubwa sana.
Ha? Yaani Mungu ameshaanza kusanyia crusade. Tumeona kuombea crusade.
Sasa Mungu mwenyewe ameshaikusanya yeye mwenyewe.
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 Amen.
Ameshatuandalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameshaandaa kusema Mungu mwenyewe.
Ndio. Amen.
So tuko pale hiyo siku na tutabiri Yesu Kristo.
Amen.
Viwete watembee, vipofu waone, viziwi wasikie, na bubu mahali pale wakanene.
Amen. Amen.
Na wajue Evelyn kuna Mungu anayemwabudu ambaye ni Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Sio vile alikuwa anamuona na kumuelewa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.